Hivyo kamati kuu ya Halmashauri Kuu ya Taifa iliyokutana jana imempongeza Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan kwa utekelezaji wa imani yake hiyo aliyoionyesha kwa jamii, ikiwemo vikao vya hivi karibuni kama ambavyo nimesema kati yake na viongozi wa vyama vya siasa. Wote tumekuwa mashahidi. Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan amekutana na baadhi ya viongozi wa vyama vya siasa akiwemo mwenyekiti wa chama cha ACT Wazalendo Mzee Juma Duni, mwenyekiti wa chama cha CUF Profesa Ibrahim Lipumba, lakini na hivi juzi tu wote mmeona kwamba Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan amekutana na mwenyekiti wa chama cha Chadema Demokrasia na Maendeleo Mheshimiwa Freeman Aikael Mbowe, kikao ambacho kilifanyika pale Ikulu jijini Chamwino jijini Dodoma. Yote hayo Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan ni katika kutekeleza nia yake na dhamira yake ya kuliunganisha taifa la Watanzania. Na niseme tu vikao vyote hivyo ni mwanzo mzuri wa kuendeleza maridhiano ya kisiasa, lakini majadiliano, mapatano na hatimaye kuwa na taifa lenye afya bora, lenye umoja, amani na mshikamano, kama ambavyo nimesema, ikiwa ni kurithi lakini vile vile kuendeleza tunu tulizoachiwa na waasisi wetu. Chama cha Mapinduzi kikiwa na dhamana ya kutoa uongozi na kuongoza serikali na nchi yetu, kipo tayari kuendelea na mjadala ama mijadala yenye lengo la kuendeleza na kuimarisha demokrasia endelevu kwa maslahi mapana ya taifa letu, lakini na wananchi kwa ujumla. Hivyo wito wetu kwa wanachama wa Chama cha Mapinduzi, wapenzi, wakereketwa, lakini na Watanzania kwa ujumla, bila kujali itikadi za vyama, kuendelea kumuunga mkono Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan katika hili ambalo ameonyesha umahiri mkubwa wa kuliunganisha taifa letu. Dhamira ni njema, na kama dhamira ni njema, wakati wote kama Watanzania tusimame katika umoja wetu ili kusudi kulinda tunu zetu za amani, umoja na mshikamano wetu. Hakuna njia nyingine ya kulinda amani, umoja na mshikamano isipokuwa ni wote kusimama na wote kuwa wamoja katika masuala yote ambayo yanabeba mustakabali mzima wa taifa letu. Wote mnafahamu kwamba kama ambavyo nimesema kwamba CCM ni chama kiongozi, na CCM imekuwa ikitoa mwelekeo wa siasa za nchi yetu, jukumu ambalo hatuwezi kulikwepa kwa njia moja ama nyingine. Lakini CCM, ndio maana nikasema narudi kwenye historical background muweze kufahamu tu kwa namna gani ambavyo swala la maridhiano, swala la mapatano, swala la mashauriano ndani ya chama hiki halikuanza leo wala jana. Ukirudi nyuma kwenye historia ya kuanzishwa kwa vyama vyetu vya Afro Shirazi Party, lakini vile vile TANU wakati ule, na hatimaye kikaja Chama cha Mapinduzi mwaka 77. Msingi mkuu wa kuliunganisha taifa ilikuwa ni maridhiano, iwe maridhiano ya kisiasa, iwe maridhiano ya kiuchumi ili kuliendeleza taifa, iwe maridhiano ya kuhuisha huduma za kijamii. Lakini vyama vyetu ambavyo vimeasisi taifa hili, huo ndio msingi mkuu, na tukenda tukarithi msingi huo ambao leo hii ndiyo mnaweza mkaona pengine ni jambo jipya. Labda nizungumzie mwaka 1957. Mwaka 1957 chama cha TANU wakati huo kwa upande wa Tanganyika kilibeba jukumu la kuratibu maridhiano na mashauriano, wakishauri upande wa pili wakati huo kabla ya muungano wa Tanganyika na Zanzibar ambao ulikuwa ni Zanzibar mwaka 57, 1957, kwa upande wa African Association na Shirazi Association. Na maridhiano yale na mashauriano yale ndiyo tukenda tukapata Afro Shirazi Party. Lakini mwaka 1961, mwaka 1961, na najaribu kuwaleta kuonyesha namna gani ambavyo Chama cha Mapinduzi ni muumini wa maridhiano tokea Tokea tumepokea urithi huu kutoka kwa TANU na ASP mwaka 1961, chama cha Afro Shirazi Party, baada ya hayo mashauriano na kikaundwa chama cha Afro Shirazi Party mwaka 1961, chama cha Afro Shirazi Party kiliingia kwenye maridhiano na makubaliano kwa upande wa Zanzibar wakati huo, ambapo Sir George wakati ule alikuwa kiongozi wa serikali kule, lakini Mzee Karume akawa waziri wa afya na Mzee Ali Muhsin akawa waziri wa elimu. Hiyo ni kuonyesha namna gani ambavyo chama hiki kinarithi, lakini sio kurithi tu, lakini tunaendeleza utamaduni ambao tumejiwekea. Na kwenye hili niseme kwamba maridhiano, mapatano ama upatanishi si ndani ya CCM tu, lakini hatuifanyi kazi hiyo ndani ya Tanzania tu, lakini hata nje ya mipaka yetu, lakini hata nje ya majirani zetu. Mimi nakumbuka Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, baba wa taifa hili, wakati ule Zimbabwe wanatafuta kuungana baina ya ZANU na ZAP. Mwalimu Nyerere alishiriki kwa njia moja ama nyingine kufanikisha muungano ule, na hatimaye chama kile kikapatikana ZANU PF, ambavyo vimetokana na muungano wa ZANU na muungano wa ZAP. Kwa hiyo nimeonyesha namna gani ambavyo CCM ni mhubiri wa maridhiano, lakini ni mhubiri wa mashauriano ili kupatikana kwa amani. Lakini kwenye hilo hilo, katika milango hiyo ya jirani, makamu mwenyekiti wetu Mzee Kinana nakumbuka amekuwa mpatanishi kwenye mashauriano ya SPLM kule Sudani ya Kusini, na alifanya kazi nzuri sana wakati ule. Hiyo yote ni kuonyesha namna gani ambavyo chama hiki tumerithi, lakini kina viongozi ambao ni wahubiri wa mashauriano, mapatano na ushirikiano. Nije kwa Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan ambaye leo hii ndiyo tunasema kinara anayeongoza kuliunganisha taifa hili kwa umahiri na ujasiri mkubwa. Rais Samia Suluhu Hassan ameshiriki kwenye mapatano ama ameshiriki kwenye kutengeneza maridhiano. Kwanza mkumbuke nchi hii mpaka tunafika leo kuna maridhiano na mapatano pengine na miafaka karibia 7 ilishafanyika kwenye nchi hii. Kwa hiyo jambo hili sio geni. Lakini kwa CCM, kwa nini umeuliza Mathias Kanali, kwa nini isiwe jambo hili kabla? Sisi kwa Chama cha Mapinduzi jambo hili sio geni. Ukisoma ibara ya 14 ya ilani ya uchaguzi ya chama hii ambayo ndio tunaitekeleza sasa hivi, ibara ya 14, lakini ukisoma ibara ya 110 C, ibara ya 14A, ibara ya 110 C, ibara ya 118 E na ibara ya 120 zimezungumzia vizuri sana namna gani ambavyo serikali za Chama cha Mapinduzi zitakwenda kuimarisha mapatano, lakini zitakwenda kuwaunganisha Watanzania, lakini zitakwenda kusimamia maridhiano ambayo yatakuwa na mustakabali mwema wa kuliunganisha taifa letu.